Asante kwa ajili ya wakati wa leo. Nataka nimshukuru Mungu kwa jinsi ametulinda wakati huu wote. Ameweza kuwa upande wetu, ameweza kutembea nasi katika mwendo huu, ameweza kutufanyia mambo mengi sana ambayo sisi wenyewe hatungeweza. Nataka tu nimshukuru kwa amani ambayo ameipea nchi hii Bwana. Nataka nimshukuru kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama kila wakati. Nataka nimshukuru kwa wote ambao wanatumia mitandao yao Bwana. Nataka nimshukuru kwa nafasi ambayo amewatengea masaa yoyote wanaposikiza neno, wanapotazama, wanaposhuka chini wakinyenyekea kwa ajili ya kila neno ambalo litokalo katika kinywa chake. Nawakaribisha tena mchana wa leo ili tuweze kuendelea kujifunza kutoka kwake, tuendelee kusikia kutoka kwake, kwa maana hakuna mwingine ambaye tunaweza kusikia kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiye gharama ya maisha yetu. Jinsi ulivyo ni kwa sababu yake. Jinsi ulivyo pale kazini kwako ni kwa sababu yake. Jinsi ulivyo katika nyumba yako, katika familia yako ni kwa sababu yake. Pasipo yeye, nakwambia ndugu yangu, hautaweza. Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno letu la siku ya leo. Asante Mungu Baba, nataka nikushukuru masaa kama haya, masaa ambayo umeyatenga kwa ajili ya watu wako kusikia neno lako, kwa ajili ya elimu yako ambayo inataka ipite kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya ufahamu ambao unataka uachilie kwa ajili ya watu wako Bwana. Hilo ni dhihirisho ya kwamba unapenda watu wako, unapenda watoto wako, unapenda makanisa yako, unapenda nchi zako Bwana. Kwa maana hii yote ni kazi iliyokuwa katika mikononi mwako, ni kazi ambayo ulioianzisha, ni lazima uikamilishe. Bwana, tunasema tu ni asante. Asante kwa ajili ya viongozi Bwana, viongozi wa makanisa ninawaombea mchana wa leo Bwana. Ninaombea makanisa yote ambayo yanafatana na neno lako kwa haki na ukweli. Ninaombea hata watumishi wote kila mahali walipo, wanapotazama, wote ambao wanaosikia hata sauti hii Bwana, ukaweze kuwafanikisha mfalme wa ajabu, kwa maana sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante hata kwa ajili ya nchi hii Bwana, hata katika msimu huu Bwana tunakuhitaji, tunashuka chini ili ukaweze kuinuliwa Bwana. Tunakuhitaji kwa maana pasipo wewe sisi hatuwezi. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa uzima, asante kwa baraka ambazo umetuwekea, asante kwa mambo mema ambayo umetuwazia Bwana, asante kwa yale ambayo umetuandalia, asante kwa mahali ambapo umetufikisha, na asante kwa mahali ambapo unatupeleka, kwa maana ni wewe uliye suluhisho letu Bwana. Ninakushukuru mfalme wa ajabu. Asante hata kwa ajili ya wanafunzi, asante hata kwa ajili ya wazazi, asante hata kwa ajili ya walimu, asante hata kwa ajili ya viongozi wa taifa Bwana, ukazidi kuwapa hekima, ukazidi kusimama nao Bwana, kwa maana ni wewe, waweze kutii na kusikia sauti yako Bwana, kwa maana wewe ndiye mfalme. Asante hata kwa ajili ya neno ambalo umeliandaa kwa ajili ya watu wako waweze kulipata Bwana. Watakapolisikia Bwana, andaa akili zao, andaa nafsi zao, andaa mioyo yao Bwana, wakaweze kupokea, wakaweze kupata uzima, kwa maana hili ndilo neno lililobeba chakula cha roho Bwana, ukaweze kuwalisha watoto wako, kwa maana wamejiandaa ili wapokee kutoka kwako. Asante kwa muda ambao umetuwekea, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Amen. Asante sana kwa nafasi ambayo umeitenga mchana wa leo. Haijakuwa rahisi, hata wewe mwenyewe unajua haijakuwa rahisi kufika na kuona wakati kama huu. Kuna wengi walitamani wafike mwezi kama huu, lakini hawakuweza. Lakini kwa ajili ya neema, kwa ajili ya upendo wa huyu Yesu Kristo, wewe unatazama, wewe unasikia. Shukuru Mungu. Siku ya leo tunaenda kupata maandiko yetu matakatifu kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 17. Tutaanza mstari wa 14 alafu tufike 23. Mathayo Mtakatifu mlango wa 17, tuanzie mstari wa 14 alafu tufike mstari wa 23, tuweze kusikia jinsi Yesu anavyonena nasi. Kichwa cha ujumbe wetu tutakipea maisha ya kizazi cha imani. Kizazi cha imani ndiyo ujumbe wa somo letu la leo. Kwa maana tunataka tuangalie hiki kizazi cha imani kinapatikana namna gani. Kama umefika mahali nimefika, Bwana Yesu na asifiwe. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradili, mtauambia mlima huu, uondoke hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Bwana na abariki maandiko. Asante kwa ajili ya wakati huu, kwa maana kuna maneno ambayo umeyasikia, maneno ambayo Yesu mwenyewe anasema kulingana na kizazi cha imani. Tukitazama katika kitabu hiki cha Mathayo, ni kitabu ambacho kinaelezea maisha ya Yesu Kristo, kinaelezea kizazi cha Yesu Kristo, kinaelezea ukoo na uzao wa Yesu Kristo. Siku ya leo nataka tushukuru Mungu, kwa maana hata katika msimu wa mwezi huu ni msimu ambao tunatazamia kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Ni msimu ambao ni wa kipekee, msimu ambao inatakana tushuke chini, msimu ambao inatakana tunyenyekee, msimu ambao tunatakana tukubali mahali ambapo tumekosea, msimu ambao inafaa tufanye urejesho, kwa maana ananena kwa ajili ya kizazi cha imani. Tunaona katika imani kuna nguvu, katika imani kuna uwezo mkuu katika imani, na sio kwamba hatujui. Wakati mwingine tunajifanya hatujui, wakati mwingine tunajifanya hatufahamu, wakati tunajua kwamba kuna nguvu katika imani. Ndiposa Yesu Kristo alijua kwamba kuna nguvu katika imani, kwa maana hata tukiangalia ameongelea kwa ajili ya kuteswa kwake. Aliamini kwamba anaenda kushinda, na alijua kwamba anaenda kuteswa kwa sababu ya mambo ambayo ameyatenda, mambo ambayo ni ya imani. Kuna mambo ambayo aliyatenda ya imani ambayo yalisababisha watu ambao waliokuwa wamechukia imani wakaweza kupanga jinsi ya kumkamata, jinsi ya kumuua, ili watu wasiweze kuamini katika imani ya Yesu Kristo. Hapa hivi tunaona huyu mwanamke katika mstari wa 14 inasema hivi: nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Ina maana kwamba tunapoangalia, mimi kwa upande wangu, kulingana na vile maandiko yanasema, kulingana na vile mimi ninavyopata hii story, inaonyesha kwamba huyu mtu kwa maumbile yake ameongea ni kama mwanamke, kwa maana tunatambua kwamba ni vigumu sana mwanaume kusimama na kuongea kwa sababu ya familia yake. Ni vigumu sana mwanaume kusimama kwa kupambana na changamoto ambazo zimezidi. Hii ni changamoto ambayo ilikuwa imezidi familia ya huyu mtu. Lakini kwa sababu ya imani ambayo huyu mtu aliyokuwa nayo, iliwashangaza watu wengi sana. Imani ya huyu mtu ilishangaza watu wengi sana. Inaonyesha kwamba hata wanafunzi wa Yesu walishangazwa kwa ajili ya imani ya huyu mtu. Kwa maana wakati alikuja kwa Yesu Kristo, alikuja akiwa na imani. Kwa maana wakati alikuwa anabeba huyu mtoto wake akimpelekea wanafunzi wa Yesu, alifika mahali akakosa imani nao. Kulingana na vile statement yake inaeleza, inamaanisha kwamba alifika mahali akakosa imani na wanafunzi wa Yesu. Ndiposa akamvizia Yesu Kristo. Akajua kwamba mimi nangoja, akajua kwamba mimi nitasubiri, akajipa moyo, akajitia nguvu, akasema ya kwamba mimi nitasubiri, nitangoja mpaka Yesu mwenyewe aje, na siku ambayo nitasikia kwamba anakuja, hiyo siku ndiyo mimi nitaenda kwake. Sitasikia wanaoongea, sitasikia mtu mwingine, bali nitaenda kwake yeye mwenyewe, niweze kuthibitisha mimi mwenyewe. Kwa maana katika ujumbe huu inaonyesha kwamba kuna wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anakutana na wanafunzi wake. Kulikuwa na masaa ambayo alikuwa anakutana na wanafunzi wake. Kulikuwa na wakati ambao alikuwa anaweza kusemezana na wanafunzi wake mambo ambayo ni asiri. Ina maana kwamba kuna maneno mengine ni lazima uwe unayawekea timing. Mambo yote si ya kuongelea kila wakati. Mambo mengine lazima ungoje siku yake ifike. Kuna mambo ambayo ina wakati wake. Kuna wakati wa kila jambo. Inaweza kutambua kwamba kuna wakati wa kila jambo. Kwa maana neno linaonyesha kwamba huu ndio uliokuwa wakati wa uponyaji wa huyu kijana. Huu ndio wakati wa uponyaji wa huyu mtoto. Ulikuwa umetimia wakati huo. Na kupitia kwa imani, mambo ambayo yalionekana kuwa magumu yaliweza yakawezekana. Yaliweza kuonekana kwamba kuna yule ambaye anayaweza. Hili somo limefundisha kwamba kuna mambo mengine ambayo wanadamu hawawezi, lakini Yesu Kristo anaweza. Mtazamaji wangu wa siku ya leo, kuna mambo mengine ambayo yanataka muda, uyawekee muda, muda ambao wewe utajua kwamba ni muda ambao Yesu anakuja. Siku ya leo, shukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo, kwa maana ni ujumbe ambao unanena kwa ajili ya wakati wa Yesu, kwa ajili ya kizazi ambacho ni cha imani. Wewe umeishi maisha gani? Tunajua kwamba kuna watu wengine katika miji yao, katika familia zao, katika boma zenu, kuna imani tofauti tofauti. Kuna watu wameamini katika uganga, kuna watu wameamini katika uchawi, kuna watu wameamini katika kujipaka mafuta, kuna watu wameamini katika kunyunyizia maji milangoni kila asubuhi na jioni, kuna watu wameamini katika kutafuna mizizi kila asubuhi na jioni. Lakini siku ya leo ninaleta ujumbe kwako ya kwamba wakati wa Yesu Kristo umefika, ambapo yeye anatokana na kizazi cha imani.
Tunapoangalia ukoo wa Yesu Kristo, tunaona kwamba iko katika msururu wa kizazi cha baba wa imani ambaye ni Ibrahimu. Mungu aliweza kuthibitisha imani kutokana na mzee ambaye anaitwa Ibrahimu, ambaye alimuita jina lake baba wa imani. Aliweza kupima imani ya Ibrahimu, akajaribu Ibrahimu na mambo mengi. Hata wakati wa uhamisho unapata kwamba anamwambia Ibrahimu, ondoka katika huo mji uende mahali ambapo nitakuonyesha. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na imani kwa Mungu, aliweza kutii na kusikia sauti ya Mungu na kuondoka mahali alipoambiwa aondoke. Na kutokana na hiyo kutii, Mungu aliweka imani yake katika Ibrahimu, na Ibrahimu akaweka imani katika Mwenyezi Mungu. Ibrahimu aliweza kuweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kulingana na matendo ambayo aliweza kuona Mungu akitenda. Kuna matendo ambayo Mungu alitenda kwa Ibrahimu, ndiposa Ibrahimu akaweka imani kwake. Na katika imani ya Ibrahimu tunapata uzao unaanzia hapo. Uzao wa ukoo wa Yesu unaanzia kwa Ibrahimu, unakuja mpaka kwa Daudi, unakuja mpaka inafikia uzao wa Yesu kupitia kwa Yusufu na Mariamu. Tukiangalia Mariamu, naye imani yake aliweza kuamini kwa Roho Mtakatifu, jinsi Roho Mtakatifu alivyomnenea aliweza kuamini. Naye Yusufu pia tunaangalia, tunaona kwamba pia Roho Mtakatifu aliponena naye aliweza kuamini. Hakuweza kubabaika, ingawa alikuwa na hofu, lakini alifika mahali akasema, leo nitaamini, nitangoja, nisubiri na niamini kutokana na mambo ambayo nitayaona. Na katika hiyo kuamini, Yesu Kristo alizaliwa katika nyumba yake. Yesu Kristo alizaliwa katika huo mji. Kwa maana wakati Mungu aliangalia akaona imani, Yusufu na Mariamu walionyesha dhihirisho la imani. Wapendwa, ni lazima tuonyeshe dhihirisho ya imani yetu. Imani yetu tusiweke katika waganga. Imani yetu tusiweke katika wachawi. Imani yetu tusiweke katika wanafiki wa dunia hii. Imani yetu tusiweke katika marafiki ambao hawana umuhimu na sisi. Imani yetu tusiweke katika vitu ambavyo Mungu anakataa. Wengine wameweka imani yao katika sanamu. Wengine wameweka imani yao katika irizi. Wengine wameweka imani yao katika mifugo wanafuga. Wengine wanafuga hata nyoka. Wengine wamefuga hata chura. Wengine wamefuga hata konokono. Wengine wamefuga hata wanyama ambao hawastahili kufugwa nyumbani. Na kupitia kwa hiyo wameweka imani yao pale. Siku ya leo mimi nakuletea ujumbe, ujumbe ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ameupanga ili ukufikie siku ya leo. Ukuwe na imani katika Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa na imani kwa Mungu juu mbinguni. Akasema ya kwamba imani yake iko kwa Baba yake aliye juu mbinguni. Aliweka tumaini lake kwa Baba yake aliye juu mbinguni. Hakuweza kutishiwa na mapepo. Hakuweza kutishiwa na yale yote ambayo yalisemwa na Mafarisayo, yale yote ambayo yaliwekewa na mahakimu, yale yote ambayo yalisimamiwa na viongozi wale wote ambao walikuwa Katika hiyo nchi. Hawakumtishia, alisimama na imani na akamaliza mwendo salama. Siku ya leo ninataka tushukuru sana, kwa maana ilifika wakati hata makanisa yakafungwa. Kuna wakati watu waliinuka na malengo yao, kwa sababu imani yao ilikuwa katika miungu, kwa sababu imani yao ilikuwa katika madawa, kwa sababu imani yao ilikuwa katika fedha zao, kwa sababu wengine imani yao ilikuwa katika mali zao, kwa sababu wengine imani yao ilikuwa katika familia zao. Wakanyosha mkono kwa makanisa, wakawa hao ndio wanasema ya kwamba makanisa yafungwe. Wakawa wanasema ya kwamba hatutaki kusikia sauti ya neno la Mungu. Siku ya leo ninawaletea sauti ya Mungu. Siku ya leo ninawaambia ya kwamba Yesu ndiye imani yetu. Anasema ya kwamba kizazi kisicho na imani. Anaongea kwa uchungu, anaongea kwa hasira kwa sababu ya mambo ambayo yametukia. Wakati mwingine tunafanya kazi ya Mungu na huku hatuko na imani na yeye. Tunatumikia Mungu na hatuna imani na yeye. Imekuwaje mtu mwingine atoke kando akuje amwamini huyu Mungu ambaye sisi tunamtumainia, ambaye sisi tunafanya kazi yake, na imeonyesha kwamba tunafanya hii kazi pasipo na imani. Hiyo ilionyesha aibu sana mbele ya wanafunzi wa Mungu. Wanafunzi wa Yesu Kristo walionekana kuwa wenye aibu mbele ya huyu mtu ambaye alikuja akapiga magoti mbele ya Yesu Kristo, kwa maana ni kama alikuwa amekuja kuwa ripoti, alikuwa ameleta ripoti yake. Siku ya leo nasi tunataka tupeleke ripoti yetu kwa Yesu Kristo, kwa maana tumepungukiwa imani. Inaonekana kwamba inasema hivi, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikimleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Hebu sikia vile Yesu anatamka akisema, kizazi chenye imani haba, kizazi kisichoamini. Anawauliza ya kwamba nitakaa na nyinyi hadi lini? Nitawafundisha hadi lini? Ni vigumu sana kufundisha mwanafunzi ambaye haelewi. Ni vigumu sana kusema na mtu ambaye haelewi. Ni vigumu sana kuelimisha mtu ambaye haelimiki. Hiyo ndiyo inayompa Yesu Kristo uchungu wa kunena. Anasema ya kwamba nitakaa nanyi mpaka lini? Kwa maana alitazama akaona ametembea nao mara nyingi, amefanya mifano mingi mbele yao, amewaonyesha vile nguvu za baba yake zinafanya kazi, amewaonyesha jinsi yeye alivyoamini katika baba yake wa mbinguni, amewaonyesha jinsi yule anayemtia nguvu ni Baba wa mbinguni, naye anapokea kutoka kwake.
Na akasema ya kwamba ninapowafundisha nanyi mjifunze kutoka kwangu, nanyi mpokee kutoka kwangu. Nasi tunajiuliza ya kwamba ni nani ambaye wewe unapokea kutoka kwake? Siku ya leo swali linakuja kwako, wewe unajifunza kutoka kwa nani? Kwa maana Yesu Kristo alijifunza kwa Baba yake wa mbinguni, akafanya kazi ambazo ziliwashinda watu wengine kufanya, akatenda matendo ambayo ni ya ajabu. Na kwa sababu alikuwa na wanafunzi wake, tamanio la moyo wa Yesu Kristo lilikuwa kwamba wajifunze kutoka kwake, lilikuwa kwamba waweze kufanya mambo makuu, lilikuwa kwamba waweze kutembea katika uwepo wake, lilikuwa kwamba waweze kuachana na mambo mengine, lilikuwa ya kwamba waweze kusimama na yeye imara, kwa sababu yeye amesimama kwa mwamba ulio imara. Yesu Kristo alipendezwa sana na mwanafunzi mmoja ambaye aliitwa Petro, kwa maana huyo mwanafunzi alikuwa ni kiherehere ndio, lakini alipenda kujua. Ni kiherehere ndio, lakini alipenda kutambua. Ni kiherehere ndio, lakini aliweza kukumbuka. Alikuwa mtu wa memory. Siku ya leo, ndugu yangu, dada yangu, katika msimu huu ni msimu ambao umekuja kwa wakati wake mzuri sana, ambapo inatakana wakati Yesu Kristo anaenda kuzaliwa, uzaliwe na yeye, ujifunze kwake vile atakavyokuwa. Wewe pia tamanio la moyo wako utamani sana uwe vile yeye amekuwa. Na utatamani vipi kuwa vile yeye amekuwa pasipo wewe kutii, pasipo wewe kunyenyekea, pasipo wewe kufatana na maagizo? Kwa sababu kuna maagizo, kuna sheria ambazo inatakana ufuate. Hautakuwa tu vile yeye anataka pasipo kufuata hizo sheria. Kizazi cha imani. Tunaongea kuhusu kizazi cha imani. Siku ya leo Mungu anataka tuamini katika Yesu Kristo. Alisema ya kwamba yeyote ambaye anaamini katika Yesu Kristo aniamini mimi. Yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo. Nataka nirudie tena, kwa maana kuna watu wengine ambao hawawezi wakasikia. Kuna watu wameinuka, wanabadilisha neno la Mungu kila wakati, wanabadilisha ujumbe wa Mungu kila wakati. Lakini siku ya leo ninataka nikueleze ya kwamba Mungu mwenyewe anasema ni lazima tuamini kwa Yesu Kristo, ndiposa naye aamini kwetu. Kwa maana anasema tena, yeye ndiye njia, haki, ukweli na uzima. Nina swali moja kwa ndugu yangu ambaye wewe unasimama kando ukisema kwamba unaamini, alafu unabadilisha, unaamini kwa watumishi. Mungu hataki uamini kwa watumishi peke yao, anataka uamini kwa Yesu Kristo. Ukishaamini kwa Yesu Kristo, utakuwa na dhihirisho kubwa ya kwamba unamwamini yeye. Kwa maana anasema ya kwamba huyo ndiyo mwanawe wa pekee ambaye yeye anaamini ndani yake, naye huyo mwana anamwamini baba yake.
Kumaanisha kwamba siku ya leo naenda kukuambia kwa ujasiri, wewe ambaye unayeamini katika mwanadamu, wewe ambaye unayeamini katika kiongozi wako, wewe ambaye unayeamini katika hiyo dawa yako, wewe ambaye unayeamini katika yule ambaye anasema maji, mwingine anasema kitambaa, mwingine anasema sijui nini. Siku ya leo ninakufunulia huu ujumbe unakuja kwako kama ufunuo ya kwamba anataka tuamini katika Yesu Kristo. Huyu mtu ambaye alikuja akapiga magoti mbele ya Yesu Kristo hakuamini katika kitambaa, hakuamini katika mizizi, hakuamini kwa mambo ambayo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya. Alikuja akataka kuthibitisha aminio lake katika huyu Yesu Kristo. Na utapata kwamba huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa maana kama wanafunzi wa Yesu walishindwa, alafu yeye ameamini Yesu, alafu afike kwa Yesu tena apate Yesu ameshindwa, hatujui ingekuwaje. Ndiposa tunajua kwamba hakuna siku Mungu amedanganya, hakuna siku Mungu amesema uongo, hakuna siku Mungu ameahidi akakosa kutenda, hakuna siku Mungu ameahidi akakosa kutimiza mapenzi yake. Yeye ufata lile ambalo alisema. Tukiangalia wakati wa Yakobo, wakati Yakobo alipigana na malaika, akamwambia malaika, usiponibariki leo sitoki hapa. Inasemekana kwamba Yakobo aling'ang'ana usiku kucha akiitisha baraka zake. Ndiposa Mungu akaachilia baraka za Yakobo. Na wakati alipoachilia baraka za Yakobo, kuna ahadi ambayo alimwahidi Yakobo. Akamwambia ya kwamba nimekubadilisha jina, kuanzia leo wewe hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, na nitabariki kizazi chako, kutoka kizazi chako cha kwanza, kizazi cha pili hadi kizazi cha tatu, ninaenda kukibariki. Hapo ninakuleta mahali ambapo ninakuelezea kwamba wakati Mungu ameahidi, lazima atimize ahadi yake. Ahadi za Mungu ni za milele. Huyu mtu bado tunaongea kwa sababu ya huyu mtu, kwa sababu huyu mtu alikuja na mtihani mkubwa sana kwa Yesu Kristo. Akasema kwamba mwana wa Daudi, binti yangu, sorry, hapa hivi katika huu mstari wa 18, mstari wa 18 anasema hivi, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Ina maana kwamba Yesu alikuwa na imani. Kwa maana wanasema kwamba Yesu alikemea pepo mara hiyo hiyo na huyo kijana akapona saa hiyo hiyo.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Kuna mahali kwa faragha, ni mahali ambapo watu wako, mahali ambapo mkutano umewekwa, mahali ambapo kuna mazungumzo yanaendelea, ndio mahali panaitwa kwa faragha. Kwa sababu walikuwa na aibu, ikabidi wamuulize Yesu. Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Hilo jambo liliwatatiza mioyo yao. Hilo jambo liliwaletea huruma. Hilo jambo liliwaletea huzuni katika mioyo yao. Wakajiuliza, mbona sisi hatujaweza? Kuna mambo mengi ambayo haujaweza. Kuna safari nyingi ambazo haujamaliza. Kuna steps ambazo haujapanda. Kuna ngazi ambayo haujapanda. Kuna kazi ambayo haujaimaliza. Siku ya leo uende ukamuulize Yesu. Muulize hapo hapo ulipo. Kwa maana anajibu. Ni Mungu ambaye anajibu maombi. Yeye ndiye aliye na jibu la maisha yako. Yeye ndiye aliye na jibu ya kazi yako. Yeye ndiye aliye na jibu ya huduma wako. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Siku ya leo mnapata jibu. Anasema ya kwamba ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Kuna mambo tunataka kufanya, lakini kwa sababu ya upungufu wa imani yetu imebaki kuwa mzigo mzito kwetu. Limebaki kuwa kama jambo kubwa sana kwa maisha yetu. Imebaki kuwa kama mizigo mizito. Imebaki kuwa kama safari ndefu sana kwetu. Jibu ni kwamba ni kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Tuna maono, tuna maazimio makubwa, lakini hayajafanikishwa kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Alafu kuna siri moja katika hiyo imani. Hiyo siri iko hapa hivi. Kwa maana nikiangalia naona hiyo siri ameiquote kabisa, ameifunika. Anasema ya kwamba hiyo siri iko katika mstari wa 23. Anasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yes. Ni wewe ambaye umekuwa ukisema ndio, nimejaribu kuomba, ndio, nimejaribu kwenda kutafuta kazi, ndio, nimejaribu kutoka kufuatana na marafiki zangu, oh, nimejaribu nini, lakini kuna jambo ambalo haujafanya. Haujatenga muda wa kuomba. Hii inadhihirisha ya kwamba hata wakati Yesu alikuwa na maadhiminio ya kuokoa dunia nzima, lengo kubwa la Yesu Kristo kuja duniani ni kuiokoa dunia nzima. Na katika hilo lengo ama katika hilo kusudi, ilimbidi adumu katika maombi. Ni maombi tu ambayo yalimwezesha Yesu kufanikisha yale malengo ambayo yaliyokuwa mbele yake, kukiondoa kila kikombe kilichokuwa mbele yake ambacho kilikuwa kichungu, kiliondoka kwa kupitia kwa maombi. Na katika hayo maombi kuna vitu ambavyo alijiepusha navyo. Alijiepusha kula. Kuna vyakula vingine tunakula ovyo ovyo tu. Tunaomba lakini vyakula tena tumeviweka mbele. Uchunge sana, kwa sababu hivi vyakula Vyakula hata kwa hii chapter, the same same chapter imeongelea kuhusu mikate. Unapata panapo chakula pia kuna shida inatokea, kuna shida inapatikana panapo chakula. Ndiposa Yesu Kristo anasema ya kwamba jambo hilo la imani halifanyiki tu, halifanyiki tu. Lazima ufunge na kuomba. Na katika kufunga na kuomba lazima uwe mtulivu. Kuna mambo yatatokea katika hiyo kufunga na kuomba. Kuna majaribu yatatokea katika hiyo kufunga na kuomba. Kuna vikwazo vitatokea katika hiyo kufunga na kuomba. Lazima uwe mwangalifu. Lazima ujue lengo lako na kusudi lako, kwa sababu kuna mambo tumejaribu, kuna nafasi ambazo tumejaribu, kuna miradi ambazo tumejaribu, lakini tumeweza hata kufunga na kuomba. Lakini wakati majaribu yanakuja katika hiyo kufunga kwetu na kuomba kwetu, inapatikana tumefanya kazi bure. Watumishi wa Mungu, ninanena kwenu siku ya leo, kwa maana tunaangalia, tunaona huyu mtu alileta malalamishi kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu. Huenda kuna washirika wanaleta malalamishi kwa sababu ya wachungaji. Siku ya leo wachungaji, tuweze kuangalia kwa ajili ya malalamishi yao washirika, kwa maana inamaanisha kwamba huyu mtu ana ripoti, analeta mashtaka yake kwa Yesu Kristo. Anamwambia ya kwamba mara nyingi nimempeleka kwa wanafunzi wako, hawajaweza. Kuna watu wanakuja kwako kwa sababu imani yao iko kwako, na kwa sababu wewe haujamwamini Yesu Kristo, unasababisha imani ya huyu mtu inatoka kwako na inabaki ikihangaika. Kuna watu wamekosa imani kwa sababu ya wewe ambayo wamekutazamia. Yule ambaye ni baba wa imani inatakana afundishe watoto wake imani. Katika nyumba zetu tufundishe watoto wetu kuwa na imani, na tusiwafundishe imani ya uchawi, tusiwafundishe imani ambayo si ya Yesu Kristo. Kwa maana Yesu Kristo wakati alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa anawafundisha mambo ya imani, na alikuwa anawafundisha jinsi ya kuamini. Kwa maana alijua kwamba katika kuamini kuna nguvu. Kuna nguvu katika kuamini katika jambo. Ndiposa anasema ulimi wetu una maneno mawili ya kutamka. Unatamka baraka na unatamka laana. Hayo ndiyo baadhi ya mafundisho ambayo Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Kwa maana alijua kwamba wanaenda kukutana na watu tofauti tofauti, waweze kuchunga matamshi yao. Katika matamshi kuna laana, katika matamshi kuna baraka. Siku ya leo ninataka uwe mtu wa kutamka baraka. Ninataka uwe mtu ambaye una imani kama imani ambayo baba yetu Ibrahimu aliyokuwa nayo. Hata wakati Mungu anamwambia kwamba anataka amtengenezee sadaka, yeye hakuwa na shawishi. Yeye aliangalia akasema ya kwamba vyote nilivyo navyo nimepewa na Mwenyezi Mungu, mali ambayo niliyo nayo nimepewa na huyu Mungu, na huyu huyu Mungu ndiyo anasema kwamba nimtolee sadaka, na katika sadaka ambayo atahitaji mimi siwezi nikampinga. Aliweza akamtoa mwanawe kama sadaka. Hicho ndicho chanzo kikubwa ambacho Mungu alikuwa anapima nacho imani ya Ibrahimu. Na akaona kwamba Ibrahimu amekuwa mwaminifu. Akaona kwamba Ibrahimu amekuwa Mwenye imani iliyokomaa, ndiposa akasababisha sadaka takatifu ya mwana-kondoo. Siku ya leo nataka nikuambie ndugu yangu, katika imani yako unaenda kuletewa sadaka takatifu kwa ajili ya imani yako. Ile fedha yako ambayo uko nayo haitakusaidia. Ile mali ambayo uko nayo haitakusaidia. Kwa mara nyingi wakati Mungu anahitaji kutoka kwako, unamzuia. Umesahau ya kwamba yeye ndiye anayepeana. Umesahau ya kwamba yeye ndiye anaye uwezo wa kukutoa mahali ulipo akuweke mahali ambapo anataka. Kwa maana tunaangalia katika kumhamisha Ibrahimu, alimtoa karibu na ndugu yake ambaye walikuwa wanazozana na yeye, akamuondoa, akamwambia hii dunia ni kubwa, kuna mahali ambapo mimi nataka uondoke, utembee ukienda upande huu na ndugu yako atembee akienda upande huu, ili musizozane. Tazama sana hata katika uongozi kuna department nyingi sana ambazo zimezembea na watu hawaoni hizo department, wanang'ang'ania sehemu moja. Siku ya leo muamini huyu Yesu Kristo. Siku ya leo ninanena na wewe umwamini huyu Yesu Kristo ili aweze kupima imani yako. Akishaipima imani yako, ana uwezo wa kukutendea mambo makubwa. Alipima imani ya huyu mtu, kwa maana huyu mtu amemwamini mpaka inaonyesha kwamba anasema kwamba alikuja akapiga magoti mbele ya Yesu na akamwambia ya kwamba kijana wake amekuwa akipata shida, amekuwa akiteswa, amekuwa akianguka kwa moto. Tunajua kwamba moto ni kitu ambacho kinachoma. Moto ni kitu ambacho kinaunguza. Na kitu kikichomeka kuna baadhi ya vitu vikichomeka havina maana. Ukichoma mtu hana uhai tena. Tumewahi shuhudia visa vingi vya watu kuchomekea katika nyumba. Tumewahi shuhudia visa vingi vya watu kuanguka katika mito. Hayo mambo ni mambo ya hofu. Hiyo ndiyo hofu iliyokuwa imemwingia huyu mama. Akaona kwamba kijana wangu ama mtoto wangu wakati anazidi kuanguka kwa moto, huenda kuna siku nitampoteza. Wakati anazidi kuanguka katika maji, huenda kuna siku nitampoteza. Lakini kwa sababu ya hiyo akasema, kwa sababu hawa ni wanafunzi wa Yesu, wache niende wanisaidie, wanisaidie. Kuna mtu wewe unaenda akusaidie. Kuna mahali wewe unaenda kwa ajili ya usaidizi. Siku ya leo ninataka nikufungue macho. Wacha usaidizi wako utoke kwa Yesu Kristo. Wacha msaada wako utoke kwa Yesu Kristo. Kwa sababu huenda wale ambao unawatumainia wakusaidie, huenda wanakuona ukiwa chukizo kwao. Huenda wanakuona ukiwa mzigo mzito kwao. Siku ya leo wacha Yesu azaliwe pamoja na wewe, ujifunze kutoka kwake, uenende pamoja na yeye, ukubali kufuata maagizo yake. Licha ya hayo yote utaona ukiwa sawa. Kwa maana huyu mama ama huyu mtu Sana sana mimi ninaposikia vile anavyojieleza, hisia zangu zinanieleza huyu huenda alikuwa ni mwanamke huyu. Kwa maana hakuna mwanamke ambaye anaweza ona mtoto wake anaangamia, hata akuwe mwizi. Lazima utaona anapiga nduru, lazima unaona anamkimbilia, amtetee, amuokoe. Hiyo ndio inayonithibitishia mimi kwamba huenda huyu mtu mwenye anasemekana hapa alikuwa ni mwanamke. Na vile mimi ninavyoelewa kwamba mwanamke huwa haridhiki na mahali pamoja. Akikosa msaada hapa, atapambana mpaka penye atapata msaada. Huyu mtu hakuchoka. Alienda mpaka akahakikisha amemfikia Yesu Kristo na akamsujudia, akapiga magoti, na hapo hapo Yesu Kristo akathibitisha kwamba huyu ana imani ya kutosha, akaweza kumponya huyo mtoto. Neno linasema kwamba alimponya saa hiyo hiyo. Wakati una imani, imani yako itasababisha jambo ambalo unaliona ngumu likafanyike saa hiyo hiyo. Imani yako itafanya ndoa yako ifanikiwe saa hiyo hiyo. Imani yako itafanya kazi yako inawiri saa hiyo hiyo. Imani yako itafanya watoto wako katika elimu wafanikiwe kimasomo mara hiyo hiyo. Hebu niambie, hiyo ilikuwa ni furaha iliyoje katika huyu mtu. Hapo inaonyesha kwamba huyu mtu alitoka pale kama amefurahi. Hiyo ndiyo furaha ambayo sisi tunataka tupokee kutoka kwa huyu Yesu Kristo, kwa maana ako tayari kutuondolea shida zetu, ako tayari kutuondolea maumivu yetu. Huenda ni magonjwa yanatusumbua, kwa maana huyu mtu ananena kuhusu magonjwa. Kifafa ni ugonjwa. Sisi tumekuwa na kifafa hata katika imani zetu, tumekuwa na kifafa hata katika maono yetu, tumekuwa na kifafa hata katika mahubiri yetu. Siku ya leo, wacha tumkimbilie huyu Yesu Kristo aweze kutuokoa, aweze kutuponya, kwa maana yeye ndiye amebeba suluhisho letu. Yeye ndiye aliyebeba suluhisho la huyu mtu. Aliweza kupeana suluhisho la huyu mtoto. Wacha imani yetu ikue kwake siku ya leo. Wanafunzi wake wakashuka chini, wakanyenyekea, wakasema ya kwamba lazima tumuulize, lazima atuelezee. Naye Yesu, kwa sababu yeye si mchoyo, akawaelezea, akawaambia ya kwamba lazima mdumu katika maombi na kufunga. Imani yenu kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana imani na waambia, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauhamisha mlima huu, uondoke hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana. Huyu ni Yesu Kristo ananena, anasema ya kwamba kuna mambo ambayo tunaweza kuyafanya kupitia katika imani. Katika imani tutaondoa mambo mazito mbele yetu ambayo yamekaa kama milima mbele yetu, ambayo yamekaa kama mawe mbele yetu, ambayo yamekaa kama visingiti mbele yetu.
Bwana Yesu na asifiwe. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lazima tusali na kufunga. Tunaambiwa lazima tusali na kufunga ili imani yetu iongezeke. Na katika imani kuongezeka, lazima uwe unautesa mwili wako. Na utautesa mwili wako kwa kukosa kukula na kwa kukosa kuhusika katika mambo mabaya na kukosa kuhusika katika masengenyo na kukosa kuhusika katika vita na kukosa kuhusika katika chuki na kukosa kuhusika katika kudharau watu na kukosa kuhusika katika kusengenya watu na kukosa kuhusika katika kupanga zile njama za kuua watu, kuibia watu. Ndiposa imani yetu itatenda kazi njema ambayo Yesu Kristo anataka itende. Na kupitia hapo katika mstari wa 22 anasema ya kwamba nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Aliwathibitishia jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa na imani nalo. Alijua kwamba kutokea kwa mambo ambayo ameyatenda kuna watu wameudhika. Huenda kuna jambo ambalo umefanya, jambo ambalo ni la kumpendeza Mungu, kuna watu wameudhika. Huenda umemjengea Mungu kanisa, kuna watu wako kando yako wameudhika. Huenda umelitangaza neno la Mungu kwa haki na ukweli, kuna watu wako kando yako wameudhika. Huenda umeeneza neno la Mwenyezi Mungu, kuna watu wako kando yako wameudhika, na wanapanga jinsi ya kukuangamiza, wanapanga jinsi ya kuzima moto wa Yesu ndani mwako, wanapanga kuangamiza kipawa chako, wanapanga kuangamiza utukufu ambao Mungu ameuweka kwako. Siku ya leo ninakuambia ya kwamba weka imani yako katika Yesu Kristo ukaweze kusimama na yeye, kwa maana amekufunulia yaliyo ya siri ambayo haujakuwa umeyatambua. Siku ya leo umeyatambua ya kwamba katika kuomba na kusali na kufunga kuna majaribu yako kando. Kwa maana inaonyesha ya kwamba wakati Yesu alimponya mtoto wa huyu mtu, watu wengi waliona hicho kitendo na wengi hawakufurahi. Kutokea hapo njama zilienda zikapangwa. Kuna watu wanakuonea wivu. Kuna watu wanaonea familia yako wivu. Wakiona watoto wako wanasoma vizuri wanakuonea wivu. Wakiona biashara yako inaendelea vizuri wanakuonea wivu. Wakiona unaendesha gari nzuri wanakuonea wivu. Wakiona ukikutanika na familia yako wanakuonea wivu. Wakiona ukishikana wewe na mke na watoto wako mkienda kanisani na mnatembea mkiongea vizuri wanakuonea wivu. Kwa hivyo Mungu amekufunulia siku ya leo ujihadhari. Na kujihadhari kwako ni kudumu katika maombi. Silaha tosha pale inasema kwamba udumu katika maombi. Yesu aliweza kufunguka macho, akajua kwamba hiki kitendo ambacho nimetenda hapa ni baadhi ya mambo ambayo yamesababisha hao watu wanapanga njama ya kuniua. Ikabidi akawaambia wanafunzi wake, kuna mambo ambayo inatakana uambie watu fulani. Ndiposa nikakwambia kwamba sio mambo yote ya kuambia kila mtu. Yesu hakuambia kila mtu, aliambia wanafunzi wake.
Mipango ya mafanikio yako usiambie kila mtu. Mipango ya kujiendeleza kwako usiambie kila mtu. Ndiposa Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba kuna mipango ambayo imepangwa kwa ajili yangu. Biblia inaonyesha ya kwamba katika mstari wa 22, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Neno la siri hapo ni kufufuka. Ndio wale waliopanga kumuua wamepanga watamuua, lakini hawajajua siri ambayo iko pale. Siri iliyo pale ni ya kwamba atafufuka. Wao wakimuua hawakujua atafufuka, kwa maana wangejua atafufuka hawangemuua. Kile kipawa kilicho ndani mwako katika imani ambayo uko nayo kinaenda kufufuka tena. Praise the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Asante kwa huo ujumbe, kwa maana kuna kitu ambacho kiko ndani mwako ambacho kimelengwa na watu kuuawa, lakini ujumbe ulio mzuri unasema ya kwamba kuna ufufuo. Yesu alitambua kwamba kuna ufufuo. Alitambua kwamba wamepanga vile watamwangamiza, lakini licha ya hayo akajua kwamba kuna kufufuka, atafufuka, na akifufuka atawaaibisha. Kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako ambacho kimekuwa kikiangamizwa, kikifufuka, wote waliofanya hayo watakuwa na aibu. Wote waliokuwa na mipango hiyo watakuwa na aibu. Yule ambaye amekuwa akifanya jambo akisema sitafanya, nitaona vile watafanya, wakati Mungu anaenda kusimama na wewe atakuwa na aibu. Mstari wa 23, katika mistari yote ambayo tumesoma imekuwa mistari mirefu na yenye mambo mengi, lakini alimaliza na mstari wa 23 ambaye aliandika neno dogo sana. Aliandika ujumbe fupi, akasema ya kwamba mstari wa 23 akasema ya kwamba wakasikitika sana. Huo ni mstari wa 23 na umeisha hivyo tu, wakasikitika sana. Kuna ujumbe ambao unaweza usikia na ukasikitika sana. Wakati aliwaambia ya kwamba wamepanga kumuua, walisikitika. Siku ya leo ninakutia moyo. Siku ya leo ninazungumza na mtu wa Mungu. Siku ya leo nazungumza na mchungaji. Usisikitike, kwa maana kuna neno ambalo amesema ya kwamba atafufuka tena siku ya tatu. Yale mambo yote ambayo umesikia, yale mambo ambayo umepitia ndani, kila uchungu ambao umepitia ndani, kila matatizo ambayo umepitia katika mwaka huu, siku ya leo ninakuletea ujumbe ya kwamba kuna ufufuo wa maisha yako mazuri tena. Yale maisha ambayo umekuwa ukiishi, kama ulikuwa umemgeukia Mwenyezi Mungu, umekeuka kando, siku ya leo ninakuomba ukaweze kuwa mtulivu, ukaweze kunyenyekea, ukamrudie yeye, kwa sababu yeye ndiye aliye na suluhisho lako. Huenda mwaka ulipoanza wewe ni mmoja wa wale ambao walimwambia asante kwa kunivukisha mwaka, na ukatoa ahadi ukasema ya kwamba kwa sababu umenivukisha mwaka huu, mwaka nitatembea na wewe, huu mwaka nitakutii, huu mwaka nitakuheshimu.
Wakati ilifika Januari tarehe 15 kuelekea mpaka tarehe mwisho wa Januari ikaanza mwezi wa pili, ukaona majaribu yamekuja, mambo yamekuwa mazito, ukasema ukageuka nyuma. Siku ya leo nataka nikwambie ya kwamba unahatarisha maisha yako na kugeuka nyuma. Unahatarisha kizazi chako na kugeuka nyuma. Unahatarisha nyumba yako na kugeuka nyuma. Ndiposa imefika mwezi huu, mwezi ambao ni mtakatifu katika Wakristo wote wametarajia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. This is a happy birthday for our Lord Jesus Christ. Mmekuwa mkifanya happy birthday zenu nyinyi wenyewe. Mmekuwa mkifanya happy birthday za wazazi wenu. Mmekuwa mkifanya happy birthday kazini kwenu. Lakini itakapofika siku ya tarehe 25 utaenda kwa mambo yako wewe mwenyewe. Unahatarisha maisha yako. Unahatarisha familia yako. Unahatarisha kizazi chako. Ndiposa Yesu anasema kizazi kilichopotoka. Usihesabiwe kwa kizazi kilichopotoka. Hesabiwa kwa kizazi kilicho na imani kama mzee Ibrahimu mwenyewe. Shukuru Mungu kwa sababu siku ya leo umepata huu ujumbe. Shuka tu chini. Nyenyekea tu. Muulize Mungu, unataka utembee na Yesu Kristo. Salimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Wewe kijana, umeona vile maisha yamekuwa ngumu. Umeona vile safari imekuwa ngumu. Unatarajia uvukishwe mwaka mpya uendelee tena kufanya mambo yaliyo maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni tamanio la moyo wangu uchukue uamuzi siku ya leo. Ufanye uamuzi kwa ajili ya kizazi chako. Ufanye uamuzi kwa ajili ya nyumba yako. Ufanye uamuzi ulio wa kisawasawa. Umsikize Yesu Kristo. Ujifunze kutoka kwake. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Nataka nishukuru huyu Yesu kwa sababu ametenga wakati na nafasi kama hii, ambapo hii pumzi tunayopumua si ya mzaa. Popote ulipo, ambapo umekaa, umetazama, umesikia hata hii sauti, nataka umkubali tu Yesu Kristo ili uanze tu na yeye mwaka vizuri, ili ubadilishe kizazi chako, ili ubadilishe ndoa yako, ili ubadilishe yale mambo mabaya ambayo wazazi wako walipitia, ile majuto, maneno machungu umepitia, aweze kukusaidia. Mwaka unapoanza uanze ukiwa umejitayarisha kutembea na yeye, ukiwa umejitayarisha kufanya kazi yake. Kama umesikia tu hii sauti, kama umesikia hili neno, fata tu vile nasema na uamini, kwa sababu tumeongea kuhusu imani, Kizazi cha imani. Amini tu huyu Yesu Kristo uone mabadiliko. Huyu mama wakati aliamini huyu Yesu Kristo, kijana wake alipona saa hiyo hiyo. Siku ya leo nataka uamini huyu Yesu Kristo, mambo yako yaweze kubadilika. Sisi hatutumii maji, hatutumii mizizi, hatutumii vitambaa, hatutumii miungu, hatutumii sanamu. Tunataka tuhakikishe imani yetu kwa huyu Yesu Kristo, ambaye katika yeye uponyaji u ndani yake, uwezo ukuu na mamlaka imo ndani yake, na baba yake aliye juu mbinguni amemwamini, anasema kwamba Nimemwamini, huyu ni mwanangu wa kipekee ambaye nimemwamini, naye aaminie katika yeye aniamini mimi. Siku ya leo ninakusihi ndugu yangu, dada yangu, amini katika huyu Yesu Kristo. Kuna nambari inapita katika mtandao pale chini. Ukiwa na tatizo lolote na unahitaji katika moyo wako, unasikia unapitia mambo magumu, unasikia unapitia uzito, kuna namba inapita pale. Utakutana na mchungaji, atasimama na wewe katika maombi, ataweza kusimama na wewe na familia yako na kizazi chako, na utaona mabadiliko. Na sifa usilete kwetu, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, kwa maana sisi ni watenda kazi tu, lakini yeye ndiye tajiri wetu. Kama umeamini, sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako mchana na wakati kama huu ambao umenipa uzima, umenipa amani, umenipa chakula, umenipa mavazi, umenipa makao, umenipa furaha. Asante Yesu, ninakuamini ukanitakase. Nimeamini katika jina lako ukanitakase. Nimekuwa mwenye dhambi, nimekuwa wa kuudhi, nimekuwa wa kutumainia sanamu, nimekuwa wa kutumainia miungu, nimekuwa wa kutembea mbali na wewe, nimekuwa wa kukuudhi, nimefanya yasiyopendeza macho yako. Lakini siku ya leo ninakuja kwako ili unitakase, ili unioshe, ili unitengeneze kuwa chombo safi, chombo kipya mbele yako jinsi upendavyo. Nitumike kwa uwepo wako, nitumike kwa kazi yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Kristo. Ninaamini katika jina lako, jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Mungu na awabariki. Tutazidi kukutana tena. Na hiyo namba imepita pale. Ukiwa na tatizo lolote ambalo ni la spiritual issue, una ruhusa ya kupiga hiyo namba. Ukiwa na mchango wako kwa ajili ya huduma ya Mwenyezi Mungu, fanya vile utapendezwa na moyo wako, na sifa zitamrudia Mwenyezi Mungu. Wakati atakubariki, sifa zitamrudia Mwenyezi Mungu. Atabariki kazi yako, atabariki kizazi chako, atabariki watoto wako, na vyote ambavyo utaguza na mkono wako vitabarikiwa. Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno ambalo tumelipata ili likawe la manufaa katika mioyo yetu. Sante Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Bwana, umekuwa Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Bwana, nimetumika mbele yako mfalme wa ajabu, kama chombo tu, mfalme wa ajabu. Ninashuka chini ili ukaweze kuinuliwa. Bwana, umenitumia tu kama vessel. Bwana, ninashukuru kwa utumizi wako Bwana. Ninashukuru kwa upendo ambao umetupenda mfalme. Tazama hata wasikilizaji hawa Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako mfalme, ukaweze kuwaguza mfalme. Guza katika mioyo zao, nena nao, zungumza nao, kwa maana wewe ni Mungu unenaye, wewe ni Mungu ujibuye maombi. Bwana, jibu maombi yao, sikiza vilio vyao Bwana, jinsi ulivyosikia vilio vya wana wa Israeli walipokuwa katika Misri. Bwana, sikia kilio chao, sikia matatizo yao Bwana, watatulie shida zao, kakutane na watoto wao Bwana, kutana na vizazi vyao Bwana, badilisha vizazi vyao mfalme wa ajabu, ukaviregeshe katika uwepo wako mfalme, ukasimame nao imara Bwana, kawasaidie wakutambue, kawasaidie wakakujue Bwana, kawasaidie, kawasaidie mfalme. Ni tamanio la moyo wangu Kuona wakikurudia Bwana, kuona wakigeuka Bwana, wakifanya ambayo yanastahili Bwana. Wasaidie waachane na dhambi, wasaidie waachane na mambo maovu, wakufuate wewe Bwana, kwa maana unaita. Unapoita waitike Bwana, wakakurudie wewe. Asante kwa sababu unastahili. Asante hata kwa ajili ya makanisa yetu Bwana. Asante hata kwa ajili ya wachungaji ambao tulio nao Bwana. Ukazidi kuwapa neema na nguvu, mfalme wa ajabu. Ukawaneemeshe katika kazi zao Bwana. Katika huduma zetu zote ninaziweka mikononi mwako. Katika familia zetu Bwana ninaziombea. Ninaombea hata nchi yetu mfalme. Ukazidi kuifunika na damu yako takatifu. Kila ghasia na ghasia zote, mipangilio ya mwovu shetani, watu waliopanga vita kwa ajili ya nchi, matamshi ya uchochezi, vikwazo, visirani vya shetani, na kamata kila anga zote za mwovu shetani, kila mipangilio zote, kila agreement zote, kila vikundi ambavyo wamekaa, kila mikutano ambazo zimekaliwa na watu wajanja wakora, watu wa Illuminati, ninawatangazia moto katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu unaenda kutawala Bwana. Ninaachilia amani katika nchi hii. Ninaachilia upendo wako kwa kila mtu mfalme. Ukasimame nasi Bwana. Nashukuru kwa upendo wako, ukainuliwe. Msikilizaji huyu ukamuhifadhi, ukamfunike na damu yako takatifu. Fanikisha njia zake zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata kuamini. Amen. Shalom.